Tumewaita hapa kwa jambo moja, kufanya build up ya mechi ya kesho. Ndio maana tuko na kocha wetu msaidizi Jack Mayanja, tuko na captain Mwanjali na captain msaidizi Shabalala. La pili, kuwatambulisha wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu, wengine walikuwa hawajatambulishwa. Kwa hiyo ni vizuri tukasikilizana. Mechi yetu kama tulivyosema siku zote, kesho tutacheza na Rayo ambao wanatarajiwa kuwasili leo saa 3 usiku. Rayo ya Rwanda leo wataingia saa 3 kamili usiku. Mechi itatanguliwa na mechi ya Simba B kwa maana timu ya vijana watakaocheza na Rangers, vijana Rangers, lakini pia kutakuwa na mechi hiyo ya Simba na Rayo. Tutawatambulisha wachezaji wetu wapya pale, lakini vile vile tutatambulisha jezi yetu tutakayotumia msimu huu ya home and away. Kutakuwa na wasanii mbalimbali watakaotanguliza hilo tamasha la Simba Day. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Januari Makamba, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira. Viingilio nadhani wote mnavifahamu, tushatangaza toka awali. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na kuelekea mchezo wenyewe kocha atazungumza na captain atazungumza, baadaye tutafanya kazi ya kuwatambulisha wachezaji wetu wapya. Coach
Kesho tuna mechi ya Rayon Sport, ni timu nzuri sana, lakini sisi pia kwa upande wetu kama Simba Sports Club tumetoka safari Afrika Kusini na tulikuwa tunajiandaa kwa msimu wa mwaka huu, na nafikiri sasa walivyoelezea tuna wachezaji wapya wengi wazuri, yani tumejipanga mwaka huu vizuri sana, na kesho pia mechi hiyo itatuonesha baada ya kucheza mechi mbili kule Afrika Kusini, Orlando Pirates na Bidvest kule, na kesho tena tutaweza kuangalia vizuri wachezaji wetu ambao wamefikia wapi kwenye mambo ya fitness, ya ufundi na kila kitu na kuelewana. Hamna zaidi ya hiyo.
wanakujua eh? Sasa huyu anaitwa Haruna Niyonzima, alisema aje aje. Kwa hiyo kesho kocha akiamua kumpanga atamchezesha, ingawa matarajio yetu makubwa atacheza wao wachezaji wetu wageni, kwa sababu ni siku maalum ya utambulisho. Kwa niaba ya wachezaji wengine wageni, na yeye kwa sababu anajua Kiswahili kidogo vizuri, angalau atazungumza kwa sekunde 30 neno lolote basi.
Kwanza asalamu alaykum. Mimi sina la ziada kama alivyotangaza msemaji wetu. Mimi ni mchezaji wa Simba rasmi. Nadhani mambo mengine ni uwanjani.